Tabia ya kushambulia mashabiki ambao sio wao, wakiwakuta wanafanya mahojiano kwenye media. Moja hapo ni mimi Dr. Mohamed Hamisi. Mpira umeisha pale, nafanya mahojiano na chombo cha habari, anatokea mtu mmoja anaitwa Twalibu, ananipiga banzi hapa. Mpaka saa hizi masikio yangu hasikii vizuri. Unaona vizuri? Hasikii vizuri. Toka amenipiga ndugu yangu, naitwa mara tatu mara tatu naitika. Amenifanyia difference hiyo. Lakini macho naona mimi ushaona mimi nivaa miwani. Macho yangu yanauma mpaka dakika hii. Na unapozungumzia brain, unapozungumzia kichwa ndio kimebeba brain. Brain imegawanyika maeneo matatu: ubongo wa mbele, ubongo wa nyuma na ubongo wa na medulla oblongata. Unaona vizuri? Na spinal cord. Hivi vyote ndio vinauendesha mwili wangu huu. Na unapozungumzia unapopiga hapa kwenye sikio, maana yake unataka kuidistract moja ya mlango wa fahamu ambao ni very sensitive, mlango wa sikio ambao kumbuka milango ya fahamu iko mitano ambayo inashirikiana yote kwa pamoja na operator wao mkubwa au master control ni brain. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vimeshake hapa. Nataka niandike barua wizarani kupitia National Hospital, niende Marekani nikafanye scanning ya brain. Inawezekana siko sawa kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Twalibu kanifanyia madhara hayo, sio unaona vizuri? Kwa hiyo kwa kauli ile tunashukuru jeshi la polisi limekemea vitendo hivyo vya kihuni, hapaswi kufumbiwa macho, na nitarajia labda Yanga kwa sababu ndio waajiri wa huyu kijana Twalibu na wanampa mishahara yeye, kwa sababu sio mara ya kwanza. Mimi nao waandishi wa habari kama watatu washapigwa.